Pongezi moja kwamba nilikuwa ninaishi maisha ya shida sana, lakini kwa sababu nimekukuta wewe, tumepata mtoto tumuite Amani.
Nitūlīlaga nīsimu yakwe ītūpatikana nibūje yajaga he? Nūlū niwīlaga nūmayū atūpatikanaga.
Ninaomba nyumba yenu iwe na amani kama mimi nilivyo na baba yenu. Tuna amani, tuna furaha, tunapendana. Mama mkwe, mimi ni mama yako kuanzia sasa. Unapokuwa umekwazwa na kijana wangu Amani, jambo la kwanza niite mama, nina hili na hili, mwanao kanikosea hivi na hivi. Nisisikie mwanangu kakukosea nikayasikia kwa jirani, utanielewa vibaya mwanangu. Ninakusihi sana, ukichoka kulala, shika Biblia, soma, omba. Asante sana.
Asante, asante, asante. Vigelegele kwa wazazi. Asante. Wanasema asante kule.
Nitūlīlaga nūnene.
Haya, baada ya wazazi, usia huwa uachwi hivi hivi, watoto hawazingatii, lakini pia Amani, kwa sababu ya usemi wa wazazi waliotangulia kusema, na mimi nizingatie tu kwamba kijana Amani, hili ni shamba umepewa, lilime vizuri shamba hili kijana.
Tūmūche nūmayū.
Ukitegea kulilima vizuri, vijana wa Kabasa watakuwa wanalima wanavuka na mipaka ya shamba lako. Sasa bibi harusi, kwa heshima na taadhima, sogea kwa baba. Baba au sogea kwa mwanao. Emaga tukwena karani. Mzee tutakuchanganya. Bibi tutakuletea karani. Uliwe ulimara sana. Tutakuletea karani akupe chenchi. Wenye chenchi msubiri, huyo ahusike na chenchi. Tutamchanganya hata kulala na mke wake kule. Sasa mzazi, karibu dada, utapiga magoti, baba anakuja. Amani, kaa nyuma ya mke wako huko. Baba karibu kwenye uwanja, maana kule tuko pembeni, uwanja huko katikati hapa. DJ gusa twende.